Naitwa Masai Nyeupe au Chalia Chuga Dingima ushauri. Yani mimi ndo natoaga ushauri kwa mambang'ang'a wote wale ambao wanaleta mawerere warara. Mimi nawachanaga nawaambiaga ukweli. Sababu usihanyi mtu wote.
Of course anajulikana kama Chali R, Chali wa Chuga na Maushauri. Leo nipo naye kwenye exclusive na hii ni Kiswahili TV bana, mimi naitwa Deco B, karibu sana. Lakini nikwambie tu kuwa huyu ni miongoni mwa wale watu ambao walikuwa wanapinga idea za wadudu kuvaa matairi, mavazi fulani ya kuchanika chanika. Yeye akisema kuwa hii sio culture ya Chuga na sio utaratibu wa AR Hip Hop City. Nipo naye karibu kumsikiliza bana Chali R na Maushauri, mambo vipi?
Aseni poa.
Harakati
Harakati ni mbang'ang'a tu, ni warara werere.
imetulia.
Alhamdulillah, yani ni Mungu anafanya sha.
Umepotea kidogo hapa Chuga, ulikuwa wapi? Harakati vipi? Lakini pia tuambie hilo kabla hatujaongelea ugomvi wako ukakasi na wadudu.
Cha kwanza unajua maisha mkuti mbuzi. Kwa hiyo mimi niko sasa hivi Dar es Salaam Wise, tuko tunatafuta maisha. Umeona dingi, tunatafuta maisha sababu maisha yamebadilika sasa hivi, imekuwa uwezi kustack sehemu moja. Tumeshangaikaga mamererani, sijui mawapi, mawapi mpaka huko mawarara werere. Lakini Mwenyezi Mungu atukubariki. Leo hii kidogo afadhali huko Madizinga, Mungu anabariki.
We ni moja kati ya watu ambao walikuwa wanasema idea ya wadudu sio idea sahihi, sio kitambulisho sahihi kwa Arusha. Lile swala kwa nini lilikuwa vile na ukaliongelea katika upande ule wakati machali kama vile walikuwa wanajitafuta tu.
Cha kwanza mimi niliangalia katika engo kubwa kabisa ya jinsi wale jamaa wamejinasibu na kuvaa mpaka mtaani yale mavazi, kiatu cha babu yake, hata baba yake akimtoshi, akaja akavaa tairizi. Kwa hiyo nikaona huu ni ukichaa. Kwa hiyo tuwaambie watu waache ukichaa. Kama ile ni sanaa wanafanya, wanatafuta kimango jala, waende wakakae kwenye masteji, sio waje watupakazie ya kwamba hii ndio style ya Chuga. Hapana, maana ilifika time kutucharazia mpaka maserikali wanakuja kuongea hivi. Na kati ya Arusha imetengeneza watu jomba, kuna wakina Msando, kuna wakina Niki. Umeelewa? Niki amekabidhiwa nini wilaya jomba, ameaminiwa na serikali sababu ya utulivu wa akili wake na ile formula ambayo tumewajenga vijana wetu. Kuna Ali Bananga yuko hapo Dar es Salaam Wise, yeye ni mwenezi wa CCM. Ingekuwa anavaa mavazi yale jomba, hata kama wewe, hata wewe raia wa Chuga ambao unapakaziwa kimaandazi na hao watoto wa wapi hao maandazi sijui hata wametokea wapi, hivi utakubali hata wewe? Hatuwezi kubali hii kitu, hao watoto wasitupakazie, waseme tu sisi ni wababati, tutaelewa. Lakini Chuga wewe umecheki kwanza dressing yangu, angalia miwani ni hela ya kushato, angalia nilivyong'ara msafi nini. Chuga ndo iko hivi. Kitu moja ambao watu hawajaelewa, ujue mimi ni mmoja kati ya waanzilishi wa Nakotunako. Wakina Lodaizo, wakina Jinako, wakina Bunako, sisi ndo tulianzisha ile Nakotunako. Lakini cha kwanza ilikuwa ni kutengeneza watu wawe wasafi, wawe hip hop. Tulikuwa tunang'ara jomba. Yaani ulikuwa ukizungumza hip hop unazungumza Nakotunako. Umeelewa jomba? Tukawachia manako wale junior nako wale watoto wadogo. Wale wanao wakaja. Sasa hichi kizazi cha hapo kati kimetokea wapi? Na hicho kizazi kimekosea wapi? Ndio hii kitu ambayo najiuliza. Watu wanavaa matairi jomba. Hii kitu inauma jomba ise. Alafu watu wanajinasabisha, oh, hawa ndio machali wa Chuga. Ara. Lugha sawa, manake kuna mwanzilishi wa lugha Spark anajulikana. Na hizi lugha zote chimbuko lake ni Spark Doggy, umeelewa? Lakini sasa hawa maandazi wa sijiite wa Chuga, umeelewa? Au katika show zao wavae. Lakini kuja kuvaa mpaka mamtaani, hiyo kizazi tunaotengeza ni kizazi ya mbanganga jomba. Ni kizazi aise jomba, inaniuma kinyama, naumia.
Wewe unafanya mamovie lakini pia uko kwenye sanaa kwa ujumla, kama ulivyotuambia pia ulikuwaga na Kotunako zamani, ni moja kati ya waanzilishi. Kwani hii ina madhara gani kwenye sanaa yenu wasanii pamoja na sanaa mbalimbali za Arusha?
Yaani ni image ya Arusha kuchafuka, sio kitu ingine. Yani ni ile Uarusha. Hivi umepita hapa town hapa, umeona jinsi watu wameng'ara. Jomba, wale watu wametokea wapi? Angalieni chimbuko, na waandishi wa habari ndo wanakuja kukuza hizi mambo. Mtu amevaa tairi mnampa ya time jomba, amekuwa ndinga au amekuwa bike.
Jomba, hii mavitu itoke, watu waache kujiita machali wa Chuga, waitwe tu ni Wababati. Narudia tena jomba, waitwe Wababati. Kwani wakiitwa Wababati kuna shida gani? Kuna mbaya? Au waitwe sijui huko Warangiwise, wa huko wa kimandazi mandazi. Lakini Chuga kama Chuga, Chuga ni ya watu waliotulia, watu wanaojielewa. Si umeona tuko hata kwenye ile hoteli ili hapa, ile hoteli likali ile la mtu wa Chuga ambaye ametuliza hela zake kaeka. Hivi nikuulize swali moja, wewe unaweza muajiri yule chali amenyoa wai kichwani? Mwandishi, ndugu mwandishi, yule chali ameweka wai kichwani, unaweza muajiri?
Kuna watu wanasema wale vijana wengeza wakajihusisha na udokozi, ukibaka, kuiba vitu, lakini wameamua kujitafuta kwa njia ile. Kwa nini msiwape nafasi kuliko kwenda kufanya uhalifu mitaani?
Hiyo maswala ya uhalifu ni maswala mengine. Sisi hapa tunazungumzia kizazi kijacho kitakuja kuwa cha namna gani. Wafanye sanaa yao, lakini sanaa ni kwenye majukwaa. Unajua Tupac hata yeye alikuwa anavaaga nguo ile kidogo imeshuka, lakini akiwa jukwaani, akiwa mtaani anapendeza zake vizuri tu. Wasitupakazie, yani shida yangu wasitupakazie. Wakisema sisi machuga wanatembea barabarani jomba. Aya, fikiria watoto wetu watakuja kuwaje? Maana wataona ukivaa hivi ndo unapewa airtime, unakuwa star, unakuwa maarufu. Ukinyoa hivi mara miwani sijui na jicho moja unakuwa maarufu, na waandishi wa habari wanakupa airtime. Hata shule watoto wetu hawatasoma. Sisi natakuwa tusomeshe watoto wawe mawaziri, sio watoto wawe mavichaa.
Chalia Chuga na Maushauri, tukiwa tunamaliza maliza kabisa, nipo naye bana, mimi naitwa Decobi, lakini pia nikuambie tu kuwa hii ni sehemu pekee ambayo unapata story zote za AR Hip Hop City. Niambie pia we ni moja kati ya waanzilishi wa Nako Tunako. Kwa nini Nako Tunako ilivunjika?
Unajua bwana, katika kujitafuta haya maisha hayana formula. Watu wakaamua kujitafuta. Kila mtu atafute tu kimango yake, atafute tu nini yake hapo. Ndio maana watu wakaamua huyu aende huku, huyu aende huku, huyu ajitegemee hivyo. Lakini Nako Tunako ipo, na saa yoyote tu watu wanaweza wakaamua wakatoa mavitu kwa kwenda mbele.
Hilo ni swala ambalo wakazi pamoja na mashabiki wa Nako Tunako kutoka Arusha hawajalikubaliki mpaka leo kutengeneza brand kubwa kama Nako Tunako. Hamuoni kuwa kama vile hip hop ingeendelea kubaki Arusha na Arusha kubaki kama identity, wengine wanasema makao makuu, kama Nako Tunako ingeendelea kuwepo?
Ndio maana narudia kusema tena jomba, nielewe ya kwamba Nako Tunako ipo. Kwa nini nakwambia iko? Kuna Iznako. Si unajua Iznako yupo ambao ni Lodize.
Unaenda mwaka wa 10 hamna hata wimbo, unasemaje kundi lipo wakati ngoma hazionekani?
Ngoma zinafanywa, mkae mtulie, mashabiki wa Nako, mavitu anako Tunako anakuja. Na juzi hapa wakati tuko na Mheshimiwa Bananga tulikuwa tunazungumza ile, tulikutana da mimi, Jinako, Bunako, Lodize, mimi, Jinako, Bunako na Lodize, tukaliongelea hili swala kwa undani. Mavitu anakuja na Bananga mheshimiwa aliongea vizuri tu, Bana Ali Bananga, watu wenye akili nyingi, watu wa Chuga wenye akili nyingi, si na Ali na kanusha Ali Bananga kwanza sio mdudu, yule ni mheshimiwa. Na kanusha tena ndugu yetu wakili msomi Bwana Msando sio nani tena jomba?
Mdudu.
Sio mdudu, mpaka nasahau, yani nasahau nani hawapo kwenye ramani ya kichwa.
Game la Chuga sasa hivi unaliongeleaje sasa?
Game la Chuga naona ndugu yetu Fido, unajua Fido ni mnako eh? Fido ni mnako, tulianzisha naye Nako Tunako Fido pamoja na kakake Aslam. Fido anawakilisha, naona Machali Watundo anawakilisha, wakina Dipa anawakilisha, machali kibao wakina Chaba, wote machali karibu wote, mzee wa ukoo nani wakina JCB wote, na sasa hivi Chindo. Sasa ukitaka kujua Chuga sio ya Mare, Chuga ni ya Wajafanja. Angalia sasa, hem fikiria kwa mavazi yale ya wale watoto wale watoto sijui wa huko Babati. Hivi unajua kama nani Chindo amefanya kazi na nani huyu? Amefanya kazi na The Game. Amefanya kazi na Snoop. Hem niambie, angeleta ule ukichaa kuvaa matairi, Snoop si angeona huu mandazi tu wa wapi huyu. Lakini kutokana na watu wanajielewa, ni watu wale ambao wenye Chuga yao, wanajua misingi ya Chuga, wavaeje, ajinasibu vipi katika jamii. Amekula shavu jomba.
Hao wavaa matairi wataisha na utaniambia watarol miezi 6 7, watu watakuja kujua watu wa Chuga wako hivi, alafu wataenda. Wawe wabunifu, wafanye huko kwenye manini, wang'are, waache kunyoa kire, kimaandazi, kimbang'ang'a. Umeelewa? Watafute tu hela. Kwa hiyo style wakitafutia kwenye mastage huko kuchekesha watu sawa, lakini wasitembee rodi. Watoto wetu tuna hofu sana na watoto wetu, sababu watoto wana tabia ya kuigiliza vitu. Yaani akiona hawa wamepata umaarufu, anayeatataka, kumbe ni umaandazi master.
Okay, watu wanakupataje kwa majina gani kwenye social platform?
Naitwa Masai Nyeupe au Chalia Chuga Dingi Maushauri. Yaani mimi ndo natoaga ushauri kwa mambang'ang'a wote wale ambao wanaleta mawerere warara. Mimi nawachanaga nawaambiaga ukweli. Sababu usihanyi mtu wote. Afu hii ndo Chuga baba. Chuga ni ya Wasafi. Chuga tuvai matairi. Chuga baba kama Chuga. Chuga ni ya tafuta hela, ndo maana watu wanaenda mamererani huko, wanaenda kuparangana huko mamsererekoni kutafuta hela kimangu. Chuga sio wavaa matairi jomba. Chuga sio ya mavicha watu wanakuja kuvaa jicho moja limetokea. Ile ni ya kwenye stage jomba. Chuga watu wanajielewa, kuna watu wafanya makazi ma TRA, kuna maskari mapolisi, watu wanawapakazia kujiita machaliwa Chuga huku ni mbang'ang'a. Wewe jomba inaniuma kinyamani. Chuga ni watu wanaojielewa. Wewe cheki loli miwani na loli t-shirt nimepiga hapo, cheki nilivong'ara. Yaani hii ndio Chuga natakuwa wang'are hivi kiheshima zaidi. Hujanikuta sasa na suti jomba. Na ng'ara kinyama, unaweza kusema huyu anafanya kazi hapo kwa maza nini? Maza yetu Mama Samia nini? Kumbe ni Chalia Chuga mng'aro. Chuga ni watu wenye akili kama mimi hivi ambao nawashauri watu wanavaa matairi mtaani. Ura! Chalia Chuga Dingi Maushauri. Mbang'ang'a, Masai Nyeupe. Urara.
Neno la mwisho kabisa kwa Chindo Mani pamoja na albamu yake, umeisikia, wimbo gani umekugusa pia na kuona kuwa mwanetu amejaribu kupush au amefanya kazi kubwa?
Cha kwanza niongee ukweli, bado sijaisikiliza sababu unajua jomba, mimi ni Chalia Chuga Dingi Maushauri, nimechaguliwa kwenye tamthilia ambayo inaitwa Jia. Yaani kutokana na utulivu wa akili yangu na akili ninazozipeleka nikaonekana nafaa. Sijasikiliza bado hiyo albamu ya Chindo kutokana na mishemishe za hapa na pale kurekodi mavipindi. Kwa hiyo nitaisikiliza, ila ora baba Chindo ameua, ameonyesha namna gani watu wa Chuga ni wa kuparangana, ni wa kutafuta madesign ya kutafuta hela. Amepiga makazi mpaka na na Snoopy, amepiga makazi mpaka na huyo Wararawerere, Zegemwika. Yani machali wa Chuga ndo wako hivi. So unakuja kutuvalia masendeu ndefu, ijulikana hata unaenda ni mandazi nini. Wewe sio wa Chuga bana. Unajua kuna nyimbo, mpaka kuna nyimbo nimetoa, wewe sio wa Chuga. Chalia Chuga mzee ana fosi fosi. Chalia Chuga sio jambazi. Chalia Chuga sio kiramba wise. Chalia Chuga. We sio Chalia Chuga. We sio Chalia Chuga bwana. Chalia Chuga umjui Masketi. Chalia Chuga umjui Jimmy Kicha. Chalia Chuga umjui Hamisi Nyalo. Hujui hata mchezesha karata tatu le Mbalula. Chalia Chuga. Chalia Chuga. Chalia Chuga. Ura! Chuga yenyewe ndo tuko hapa wenye Chuga yetu. Tunarudi sasa. Sasa hivi mpaka ubunge tunataka watu wa Chuga. Hatutaki mtu sijui ametoka huko, sijui tuna watu wetu ambao wanajielewa, wana akili. Wakamate Chuga. Chuga kama Chuga, hatutaki maandamano kimandazi. Watu natakuwa watengenezewe mbinu za kupiga kazi, wapige kazi vijana wapate hela. Hata Makonda ameonyesha mwanga jomba. Dingi Makonda kula limbili hilo. Umeonyesha mwanga, machali wa Chuga wapige kazi. Lakini machali wa Chuga sio wadudu. Machali wa Chuga brain na watafuta jala. I'm out.